Naam, bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ya birthday ya mwanamama Mama Dangote Boss. Huyu ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Bwana, ikiwa ni siku ya birthday, tumeona watu wengi sana wamekuwa wakimuishi happy birthday Mama Dangote. Tumeona kina Baba Levo, tumemwona Diamond mwenyewe, lakini pia vile vile tumemwona mpaka Zuchu naye amemposti Mama Dangote na kumuishi happy birthday. Bwana, kuhusiana na kitu ambacho amekiposti Zuchu na kumuishi Mama Dangote birthday kimeibua mjadala mzito kweli kweli huko mtandaoni. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili usipitwe na kile ambacho kimetokea, hususan kwa upande wake bibie Zuchu baada ya kumposti Mama Dangote na kuonyesha kwamba anamuishi siku bora au anamuishi happy birthday, hususan leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa tukianza kwa upande wa Diamond Platnumz akiwa kama mtoto wa Mama Dangote bwana, basi moja kwa moja Diamond aliposti video akiwa inamuonyesha yeye akiwa yuko studio pamoja na vijana wenzie wakiwa wanamuimbia Mama Dangote happy birthday to you. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho tumekiona kwa upande wa Diamond akiwa amefanya hivyo kwa ajili ya kumuishi mama yake mzazi siku ya furaha, siku ya birthday. Sikiliza hapa kilichotokea wakati Diamond yuko studio na kuimba happy birthday kwa mama yake.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Yeah, so hivyo ndivyo moment ilivyo, ni kwamba Diamond amemwimbia mama yake happy birthday akiwa yuko studio Pluto pale na wakina Zombie S2Kizzy, na hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba Diamond alipomwimbia mama yake happy birthday, alafu hapa chini wakaandika kwamba Diamond Platnumz, Jux na wengine pamoja na S2Kizzy wamekuwa wakimwimbia Mama Dangote birthday ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa. Lakini ukiachana hilo, nadhani unaelewa kwamba Mama Dangote ni kipenzi cha wajukuu zake. Kwa hiyo wajukuu zake leo walikuwepo Madale kule, walikuwa wako pamoja na Mama Dangote wakiwa wanatembea, wakina Princess Tiffah pamoja na Prince NILAN walikuwa wako Madale na bibi yao. Umeona bwana? Kwa hiyo Mama Dangote bwana akawa amewabeba wajukuu zake mgongoni, na hata jinsi walivyokuja ilikuwa ni momenti nzuri sana kiukweli. Alivyomuona tu Mama Dangote, Mama Dangote akaenda kumkumbatia Tiffah na kumbeba, the same pia kwa upande wa NILAN. Kwa hiyo Mama Dangote siku yake ya birthday amespend pamoja na wajukuu, jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana. Kwa hiyo Princess Tiffah na Prince NILAN walikuwepo na Mama Dangote Dar es Salaam kwa ajili ya ku have fun, kuenjoy siku ya kuzaliwa ya bibi yao. Umeona bwana? Kwa hiyo ilikuwa ni momenti nzuri sana. Lakini ukiachana hilo, kitu kingine ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumemwona Baba Levo naye akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wameposti video akiwa yuko na Mama Dangote na kisha akaandika pale happy birthday my grandma tajiri Mama Dangote, Mungu akupe maisha marefu na uendelee kuenjoy matunda ya Lukuga, na tuendelee kuenjoy matunda ya Lukuga pamoja. Baba Levo ameandika hivyo. Ameposti hii video akiwa yuko na Mama Dangote huko London.
Sasa bwana, hapa ni Manchester, uelekeo tunaenda Scotland, Glasgow.
Yes, uwanja.
Mama mzaa chema ndio huyu, tungeokota wapi sisi kama wewe ndio ungemzaa kila nage?
Nakuja na ndege.
Tumekuja na ndele, ni vijiji tu. Kofi lingine linawafuata watu wenye chuki, wenye hasira. Kofi lingine linawafuata kutoka Scotland.
Jana ikaimbwa nini?
Ah, unanijua Kigoma, ai Kigoma we. Eh, leka tutigite, wita
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Baba Levo, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamemuishi happy birthday Mama Dangote. Lakini pia vile vile tumepita kwenye page ya Mama Dangote mwenyewe ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mama Dangote bwana, yeye ameposti siku yake, ameposti picha zake takriban tatu akiwa yuko London, umeona, alafu akaandika pale alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzidi kuniongeza umri, happy birthday to me Sandra. Umeona bwana? Watu mbalimbali hapo wamekuja kuweka maoni yao, wamekuja kucomment katika page ya Mama Dangote. Dvoice ameandika boss. Lakini ukiachana na Dvoice amekuja hapa Onesmo Onesmo huyu bwana yeye ni bouncer au bodyguard wa Diamond, amekuja ameandika happy birthday Mama Dangote, Mungu azidi kukulinda na kukupa afya njema na umri zaidi hapa duniani. Haya, huyu hapa anaitwa Zuri ameandika kwamba Mama Dangote amekuja amejibu. Wakina Mashalavu amekuja hapa amecomment, wakina Miriam Jogi amekuja amecomment hapa, kuna Idi Santos, Khadija Kopa mwenyewe pia amekuja amecomment hapa. Khadija Kopa ameandika kwamba happy birthday, Mungu akupe maisha marefu yenye heri na afya. Haya, Idi Santos ameandika kwamba happy birthday bonge la mama. Haya, huyu hapa Priska Suda anasema kwamba happy birthday mama. Huyu hapa anaitwa Whitney naye pia amekuja hapa amecomment, ameandika kwamba happy birthday ndugu yangu. Haya, umeona eh? Kwa hapo kuna watu wengi sana hapo wamekuja wamecomment kumuishi Mama Dangote siku yake ya kuzaliwa. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile baada ya hapo tumeona Mama Dangote pia ameposti video siku yake ya birthday ilivyokuwa akiwa yuko na wajukuu. Umeona bwana eh? Wakina Prince Nilan, Princess Tifa wote walikuwa hapo na Mama Dangote. Ilikuwa ni momenti nzuri sana kiukweli, alikuwa amebeba wajukuu zake mgongoni kama unavyoelewa. Kwa hiyo she's having fun. Yani Mama Dangote bwana alikuwa yuko na furaha, burudani, anajisikia raha mashallah, baada ya kuwa close na wajukuu zake hususan katika siku yake ya kuzaliwa. So hapa bwana kuna page hapa katika page yake mwenyewe ameandika happy birthday to me baada ya kupost hiyo video tena. Tunaona hapa mpaka kina Uncle Shamte nao pia wamekuja wamecomment makopa kopa nini, umeona yake na Shamsa Ford. Shamsa Ford huyu ni mwigizaji ameandika kwamba happy birthday mama wa superstar namba 1, we love you. Neema amekuja amecomment sasa kwamba bwana Nilan amefanana na bibi yake sana siku hizi, umeona kwa sababu tuliona hapo Nilan akiwa yuko na Mama Dangote. Kwa hiyo moja kwa moja watu wanasema kwamba Nilan amefanana sana na mama yake na bibi yake, sorry. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia tumecheki kwa upande wa Diamond kama nilivyokuambia, akiwa ndio leo ni siku ya kuzaliwa ya mama yake. Tumeona Diamond Platnumz yeye ametulia, maana tumepita katika peji yake hatujakuta akiwa amemuishi mama yake, labda ameposti video, lakini tulichokiona ni ile video ambayo ikimuonyesha Diamond akiwa yuko studio na akimpigia video call mama yake na kumwimbia happy birthday. Lakini kupitia kurasa zake za Instagram huko Diamond hatujamuona akiwa ameposti chochote kuhusiana na siku ya kuzaliwa ya mama yake mzazi. Umeona bwana eh? So oh yeah, of course ameposti ile video mwishoni, sorry. Yeah, naona hapa wakati nazungumza nilikuwa pia na peruzi, naona hapa ameposti hapa muda si mrefu siku ameposti hapa video ya kumwishi mama yake birthday. So it is what it is. Ameposti ile video akiwa yuko na wajukuu zake. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.